Karibu tena wapenzi watazamaji, pole sana kwa kuchelewa kuwapasha yale ambayo yanazidi kutendeka bana. Homa inanileta mbio. Sasa hivi mnaelewa hali ya mvua inazidi kunyesha katika taifa letu la Kenya, so homa ni nyingi ambazo zimeweza kutokea. Penye imefika, you cannot change the narrative which is outside here. Ruto must go. Hauwezi ukabadilisha yale ambayo yanaendelea hapa nje kwamba Ruto must go. Sijui President Ruto atafanya lipi ndiposa Wakenya waweze kumkubali, kwa sababu as we speak 98% of Kenyans wanasema kwamba Ruto must go. Online Wakenya wanasema kwamba Ruto must go, meaning 2027 general election President Ruto aweze kuhesabu kwamba ameweza kupoteza uchaguzi unless aweze kuiba kura. Unless aweze kuiba kura. Hata kuiba kura kwenyewe aweze akaibia Gen Z. Gen Z penye imeweza kufika wamesema kwamba watalinda kura zao mwaka 2027. Online za hapa na pale kwenye clubs mbalimbali, kwenye functions mbalimbali, Gen Zs wakipata nafasi lazima waweze kuimba Ruto must go. Hata kana kwamba viongozi ndani ya serikali wanatutusi eti kwamba oh, sijui kuna watu ambao wameketi Nairobi, oh, sijui wako na data wanasema kwamba serikali ni mbaya, the likes of Hassan Ali Joho. Nitawaeleza. So over the weekend, mnamo siku ya Jumapili, kulikuwa na function upande wa KICC, Kenyatta International Conference Center, upande wa Nairobi. Na katika ile function ya mziki, na mnaelewa watu ambao wanafika kwenye mziki ni vijana sana sana, Gen Zs. Mziki ilipoweza kufika saa 6 hapo hivyo vijana wakaanza kuimba Ruto must go. And they have their own reasons za kusema kwamba Ruto must go. Na kuomba uweze kusikiliza hii kanda.
Easy, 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 ladies and gentlemen.
Katika kanda hii nitaenda kukuelezea sababu ambazo zitafanya President Ruto asishinde uchaguzi wa mwaka 2027. Kulingana na mimi, chances za President Ruto kushinda uchaguzi wa mwaka 2027 ziko zero. Just imagine Wakenya wanaimba Ruto must go, Gen Zs wanaimba Ruto must go. Tukianzia Gen Zs, akina mama akina baba wameweza kumkataa Rais Ruto. Alafu unapata kiongozi ambaye yuko ndani ya serikali Hassan Ali Joho akituambia kwamba tunachongoa serikali without no reason. We are not even chongoaring the serikali. Tunaambia serikali ukweli kwamba ground si kuzuri. Hassan Ali Joho anasema eti kwamba tuko na data za kuweza kuambia serikali haifanyi kazi, eti kwamba wao wako kwenye ground wanafanya kazi. Which ground are they talking about? Kipindi ambapo umeweza kusikia wananchi wanasema kwamba Ruto must go. Hassan Ali Joho anatuambia kwamba hivi, sikiliza.
La mwisho, Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie kuna watu saa hii sisi tukiwa hapa, wao wako kwa mtandao. Ewe, hamnisikii? Kuna watu tukiwa hapa, wao wako kwa mtandao. Mheshimiwa Rais, mimi ni waziri wako Mheshimiwa Rais, nakwambia nchi haiwezi kujengwa na mtandao. Nchi haiwezi kujengwa na watu ambao kazi yao ni Twitter, Facebook, TikTok, Instagram. Na mimi nawaambia leo, nawapatia notice, wasione wao peke yao wana mdomo.
Hata sisi tuna mdomo, wakituletea noma tutawaletea noma mbaya sana, my friend. Tumeona hiyo, wakituletea mbaya tutawaletea nini? Mbaya sana. Wakileta mbaya, wakileta noma. Mheshimiwa Rais, nakupa moyo. Mimi leo nimetembea na wewe, na mimi kama Hassan Ali Joho, mimi ni waziri kamili wa serikali ya William Samoei Ruto. Ama mwelewi hiyo?
But ladies and gentlemen, why do I strongly believe that President Ruto is a one-term president come 2027? Before we look into that, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Mimi kama CEO wa Kenyan Media tumetoka mbali jamani, kutoka one subscriber mpaka sasa hivi mahala ambapo tumeweza kufika. Tafadhali kama unanitazama kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, piga subscription, tuendelee kupashana. Nina plan kwamba tukifika 100,000 subscribers and above, I'm going to look for able boys and girls, tuwe tukileta vipindi murwa hapa hivi. Karibu tusonge mbele kama umeweza kupiga subscription. Why do I strongly believe that President Ruto is a one-term president? Number one is all about the Gen Zs. You know, Gen Zs, they control Kenya. Vijana wa Kenya sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, wao ndio wanaongoza taifa la Kenya. Vijana between 18 years up to 35 years, those are the Gen Zs. They control 98% of the registered and unregistered votes. Ukiweza kuangalia hii 98% of registered and unregistered votes wameweza kumkataa Rais Ruto. And they have their own reasons wanamkataa Rais Ruto. Number one, it is because of bad leadership. Abductions hapa na pale, taxes zimeweza kuongezwa, unemployment hapa na pale. So ukiangalia this 98% ambao wameweza kumkataa Rais Ruto ni Gen Zs. Na hawa Gen Zs wanataka ajira ambayo Rais Ruto aliweza kuambia kipindi cha kampeni. Hakuna, hajaweza kuwapea kazi. Badala ya kuweza kutafuta solution ya unemployment, anawaambia kwamba rais ambaye ameweza kuingia mamlakani aweze akafanya kazi 2 years. Magufuli aliingia mamlakani akafanya kazi mpaka wananchi wa Tanzania wakamkubali. Rais Ruto ameingia mamlakani, huu ni mwaka wa tatu unaenda kuanza, nothing, nothing ameweza kufanya, nothing. Unanielewa wapenzi watazamaji? Hamna kazi hapa na pale, ushuru ndio mwingi. So Gen Zs, they are going to vote against President Ruto. That is reason number one. I strongly believe President Ruto is a one-term president because the 98% of registered votes ni Gen Zs. Na Gen Zs, they are against the political class. And they are against the political class because of number one, corruption, unemployment, overtaxation, abductions, pamoja na mambo mengine. So haya mambo ambayo nimeweza kukutajia hapa ndio yako ndani ya Gen Z, yanafanya Gen Z kuenda kupiga kura against President Ruto. Reason number two ambayo inanifanya ninaamini kwamba President Ruto atapoteza uchaguzi wa mwaka 2027 going by this rate ambayo vijana wanaimba kwamba Ruto must go, it is because of unfulfilled campaign promises. This issue of unfulfilled campaign promises zitafanya President Ruto kupoteza uchaguzi wa mwaka 2027. Kwa sababu gani, ladies and gentlemen? Rais Ruto mfano Alikuwa anasimama Mlima Kenya, Mount Kenya, Kiambu, anawaambia kwamba barabara fulani haijaweza kuundwa, barabara fulani haijaweza kuundwa, vijana hawajaweza kupewa kazi, nitawapea kazi, nitawaajiri wafanyakazi, sitaweza kuongeza ushuru, teachers nitawapea kazi in a permanent basis. Sasa hivi watu wanapewa ajira, walimu wanapewa ajira ya 2 years ndio ukuwe confirmed na TSC in a permanent basis. So unfulfilled campaign promises zitafanya President Ruto kupoteza uchaguzi. Nielewa wapenzi watazamaji. Number 3, issue ya corruption. Unajua kitu ambacho kimeweza kurejesha nyuma maendeleo katika taifa letu la Kenya ni corruption, ufisadi. Endapo tungepata njia ya kuziba ufisadi, taifa letu la Kenya lingekuwa limepiga hatua kimaendeleo. Pesa zinaporwa hapa na pale. Unakuta kwamba project imeweza kuwekewa mabilioni fulani, lakini pesa ambazo zinaenda kwa ile project ni kidogo. Zingine ndizo hizo unaona wanatoa makanisani kama michango, lakini hizo pesa ambazo zinatolewa kwenye michango, unashangaa mbona wasitumie pesa kuwalipa wauguzi, nurses ambao wamegoma sasa hivi. As we speak, nurses wameweza kugoma, wapo kazini. Teachers are complaining of poor payment of salaries. Lakini kanisani Rais Ruto anatoa 5 million, unashangaa ametoa wapi? Those are the proceeds of corruption. Unanielewa wapenzi watazamaji? I don't know what is your take, but those are the real issues ambazo mimi ninaona kwamba zitamfanya President Ruto kupoteza uchaguzi wa mwaka 2027. Wacha niendelee kumeza matunda ili nipate nafuu. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.